Karibu katika kipindi chetu cha maisha ya ughaibuni tukiwa na ndugu yetu Bwana White au jina jingine maarufu la kwake aitwa Ramadhani. Tulishia pale ambapo alipokuwa alianza kuuza vitu vya ndani baada ya kuwa mraibu wa madawa ya kulevya. Kwa hiyo tulishia pale ambapo alipokuwa anaanza kuuza vitu vyake. Kabla kuendelea, msisahau pia kusubscribe pia channel yetu ya YouTube na pia msisahau kutufollow kwenye channel yetu ya TikTok ambayo inaitwa ni bab_safe kwenye TikTok. Na pia TikTok tuko live kuanzia saa 3 usiku mpaka saa 8 usiku kila siku TikTok. Na pia kwenye YouTube ndio hivyo, msisahau kutusubscribe channel yetu ya YouTube na kushare pia nini zetu, comment zetu za YouTube. Wai tuendelee pale ambapo tulipoishia ulipoanza kunini?
Baada ya kuuza vitu vyangu vya ndani, maisha yangu kweli yalikuwa ya kupigika kweli. Baada rafiki zangu wote kuanza kunitenga, jamaa, marafiki, ikawa uhusiano hauko kama zamani. Kweli waliniona kama nimebadilika, na kweli nilibadilika kweli, kimwili hadi kiroho. Roho yangu ilikuwa sio waiti ule kama wa zamani, na kimwili wangu ulikuwa kama sio vile waiti mwana. Kila siku zinavyokwenda nilikuwa nazoofika, unajua madawa ya kulevya. Na baada ya hapo rafiki zangu wote wakaniambia kabisa, wewe kuna kitu unafanya, lakini nilikuwa naleta ubishi. Baadaye ikawa haina ubishi, tunajua tuvoendaenda katika maisha yangu tena akawa nimepoteza dira. Kwa kweli nilikuwa nimepoteza dira, wale dili zangu zote, wale madira wangu wote nilikuwa na dili nao, wakawa hawana tena trust na mimi. Trust ikawa imepungua kuanzia kwa Watanzania hadi watu wengine walikuwa na dili nao, trust ikawa hakuna tena. Na kweli maisha yangu yakazidi kuwa zofu. Yakawazidi kuwa zofu na mimi nikawa nazidi kuzofika. Baadaye nikawa najikuta tu mimi mwenyewe katika ile nyumba nilikuwa naishi, nikawa nashindwa kulipa rendi. Baada ya kulipa rendi nashindwa, nikaamua nirudi tena magetoni, kwa sababu wakati nilipokuwa na uwezo niliweka vyumba viwili. Kuna chumba kimoja nilikuwa nafanyia kazi na chumba kimoja nilikuwa naishi. Hasa kile chumba nilofanyia kazi kile nilikuwa naweka watu, na watu wengine walikuwa na mambo yao, walikuwa wanajisaidia katika chumba kile. Ndio ikanibidi na mimi tena nirudi tena kule kuishi kile chumba magetoni.
Magetoni yani.
Kile chumba nilikuwa nafanya naishi mwenyewe, nika tena nikawa nishakipoteza. Nikawa narudi tena, nimerudi magetoni. Na maisha ya geto kama mnavyojua ndugu zangu, maisha ya geto ndio yanakuwa vile vile, hana mwenyewe yani. Mtu anaweza akapiga hata mswaki wako maisha ya geto.
Aha.
Nilivyokuwa katika maisha ya geto, ndio vile nimeisha maisha ya geto. Ninachokipata katika maisha yangu, yani nilikuwa ninachokipata ilikuwa tofauti nilikuwa nachokipata kipindi kile. Nilikuwa nachokipata kipato changu kidogo, kwa sababu trust ilikuwa ishapotea kabisa, na trust ilikuwa hakuna. Rafiki zangu wa karibu wote walinitenga, jamaa zangu wale waliokuwepo wananipadili wote walikuwa wananiona mimi kama ilikuwa hamna trust yani kwa wastani. Sema kwa sababu nilikuwepo mimi mwenyewe nilikuwa najulikana pale, nilikuwa nakwenda kama superstar fulani waiti waiti au vipi, nilikuwa naunganisha mtu akitaka mzigo naenda kumchukulia kwa jamaa, yani ni kama mtu nilikuwa naweka yani kama cha juu. Mtu akitaka mzigo kama ile begani, na nilikuwa naweka cha juu, naenda nachukua, ndio nilikuwa naishi hivyo yani.
Ndani ya South Africa.
Ndani ya South Africa maisha yangu yalichange sana, yalichange sana hadi dakika ya mwisho. Tuko magetoni sasa, katika siku ya mwisho hiyo hapo katika kuungaunga hapo ndo wakaja wazee wakanimaliza maisha ya mwisho. Manake nilikuwa ilifikia kipindi hadi nilikuwa naomba mimi hapa kwa ajili gani nisiende jela au itoke balaa yoyote mimi hapa, yani kama nisirudi nyumbani au nikamatwe niachane na hii. Ilikuwa katika uraibu, lakini nilikuwa najijutia sana nafsi yangu yani, kwa kweli.
Nilikuwa nimeingia kwenye uraibu, lakini nilikuwa najijutia sana nafsi yangu. Sema Mungu akasaidia, siku hiyo tuko katika magetoni, katika geto langu lile lile nilikuwa nawalipia wanangu pale pap.
Ah.
Siku hiyo akaingia Scorpioni, kuna askari wa mbwa wale waliingia ndani pale, kuingia askari wa mbwa huku na huku, wakanitamani mimi, wakanikamata.
Peke yako wawili na ndani mlikuwa mko ngapi kwenye geto?
Tulikamatwa watu wawili. Mimi na rafiki yangu mmoja anaitwa Maniga. Ndani tulikuwepo watu saba.
Mm.
Sema tukakamatwa mimi na Maniga, kulikuwa mwanamke mmoja anaitwa Small.
Angalia mimi basi. Mm.
Yaani we Small, yani katika kukamatwa ilikamatwa kete moja ya unga mule ndani.
Ah.
Katika kete moja ya unga, katika wanaulizwa ni kila mtu ya nani, watu wote walikataa pale.
Ah.
Sema si unajua mwanamke mwanamke.
Ah.
Wale askari walichofanya walikamchukua yule mwanamke wakaenda naye nje.
Ah.
Kwenda naye nje,
Angalia mimi basi.
baada ya kwenda naye nje wale askari kurudi tu na yule mwanamke, wakaja wakanikamata, wakanipiga pingu mimi state.
Ah. Mm.
Sasa sijui kama yule mwanamke alikuwa akawaelekeza kama elekete ya yule.
Na.
Baada ya kurudi tu na yule mwanamke nje, wakanipiga mimi pingu, wakaniambia ikete ya kwako. Na kweli sijabisha, kwa sababu ile kete mimi ndo nilikuwa ya kwangu, nilitupa uvunguni.
Mm.
Sema yule mwanamke kama unavyojua roho yake ndogo, alishindwa kukomaa kusema mimi sijui, akanitaja state.
Mm. Ah. Ah, kutaja wewe yani.
Small yeye. Akasema ya huyo.
Ah.
Kweli mimi nilivyokamatwa pale nikaenda jela, kwa sababu vitu vile mwenyewe ni kwenye nafsi yangu nilikuwa nimeviomba.
Ah.
Nilikuwa nimeviomba kwenye nafsi yangu, kwenye moyo wangu, yani nilikuwa nasema Bwana Mwenyezi Mungu, yani kutokana na yale maisha yeye mwenyewe jinsi alivyokuwa ananipiga na nini, kweli nimeenda jela.
Moyoni yako, kwenye moyo yani. Ah. Ah.
Wakanipeleka hivyo hivyo, nikakaa siku 3.
Mm.
Kuna jela moja inaitwa Sun City, wakanipeleka.
Ah.
Sun City kunipeleka pale, first appearance mimi nikaikubali kesi ndani ya first appearance siku 7 za mwanzo ilikuwa.
Sasa huo ilikuwa ni mwaka gani yani?
Hiyo hapo ilikuwa 2006.
Six. So four.
Sema force ndio ile ya mwanzo. Ile maabara ya mwanzo ndio nilipata 4.
Ah.
Sasa hivi hapa 2006.
Ah. Six, aha.
Ndio kunipeleka pale nikakubali kweli kete yangu hii ya kwangu, kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa pokibaka, nilikuwa na uzoefu na kesi kama zile, nilikuwa nakamatwa, natoka, naenda naenda na kwenda.
Mm.
Nilikuwa na experience kidogo na polisi na askari wa South Africa na mazingira ya South Africa na experience na
Kabla hapo ulikuwa wakati uko kwenye masuala ya uraibu, ulikuwa hujawahi kufanya kazi ya kukaba au kuiba au yaani zile kashikashi za mitaani zile,
Kwa kweli mimi kwenye kukaba nilikuwa sijakaba, kuiba nilikuwa sijaiba.
ulikuwa hujaiba? Okay.
Nilikuwa na rafiki yangu mmoja anaitwa Sule, sasa hivi marehemu.
Mm. Ah.
Yaani yule marehemu huyo Sule, kuna siku nilikuwa yeye alikuwa na mwanamke wake wa kuitwa Mami, na mimi nilikuwa na mwanamke wangu wa kuitwa huyo Memory.
Mm. Mm.
Tulikaa siku moja wote waraibu, huyo mwanamke wake na mimi mwanamke wangu. Tulikaa siku moja wote tulikuwa tunavuta, na yeye alikuwa anatumia koka, kitu kimoja kinaitwa jiwe au koko, crack.
Eh. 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 Kama jiwe lile.
Alikuwa anavuta yeye na mke wake, na mimi nilikuwa navuta. Wale walivyokula crack ilivyofika saa 12, kuanzia saa 1 usiku hadi ilivyofika saa 12 asubuhi, kila mtu alikuwa kaishiwa hela.
Mm. Mm.
Mimi nilikuwa na 10,000, Sule 10,000 rendi, na yeye Sule alikuwa na 15,000 rendi.
10,000 rende.
Ilikuwa imeisha kwa ajili ya hiyo crack.
Mm. Eh.
Ilivyofika asubuhi, huyo Sule sasa baada ya hela kumuishia hapo ndo anazinduka, sina kitu afu asubuhi.
Mm. Mm.
Akasema hapa mimi sasa natoka. Alimwaga yule mami anatoka. Alivyotoka kuna mtaa unaitwa Olivia Road, Olivia and Tadiop.
Eh.
Alivyoenda Olivia and Tadiop alijaribu tukio moja la kukaba.
Eh. Eh.
Alivyokaba kulikuwa na watu wale wanapita wale wanaenda kwenye site, yani kwenye baki.
Eh. Eh.
Wale watu walikuwa wana masululu, wana manini, majembe haya.
Mm.
Walivyopita pale walivyomwona yule anakaba, wale watoto walishuka kwenye ile gari.
Eh.
Walimpiga yule marehemu Sule akafa pale pale.
Pale pale. Okay, kwa hiyo
Kitu hiko yani mimi mwenyewe kiliniogopesha sana. Huyu mtu nilikaa naye asubuhi kuanzia usiku hadi asubuhi.
usiku mpaka asubuhi.
Navuta naye afu tena asubuhi marehemu.
Okay, sawa, twende
Kilinitisha sana hadi tokea siku hiyo nikasema kweli mimi bora nivute madawa, lakini Swala la kukaba nikawa naliogopa.
Kukaba. Tuendelee pale ambapo ulivyopelekwa jela sasa na askari pale ulipokuwa huko ndani ya jela.
Sasa pale nilivyoenda jela pale, siku hiyo ya kwanza nilivyoenda jela, nilipeleka jela kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa naombea Mwenyezi Mungu anijalie niache madawa.
Uende jela.
Nilipofika kule kweli, nilipoingia siku ya kwanza kule kweli nilipata tabu. Na afu tena jela, si unajua jela bwana South Africa, Sun City sio kama jela za nchi nje ya mji, nje ya mji.
Nyingine nje ya mji wa South Africa.
Sun City jela moja unajua wanazingatia. Nilivyoingia pale wanazingatia yani wanazingatia ile kila kitu mule ndani, everything yani can be fine, yani kuanzia malazi, kula, ugomvi, sijui visu, hamna mambo yote kama mambo jela zingine.
Zingatia nini yani? Kula zingatia nini?
Sun City yani wameidhibiti, unaona. Nilipoingia mule fresh kweli, nimeingia kwa sababu nilikuwa mraibu, naumwa. Naumwa na mambo ya rosto. Nilipoingia mule yani nilikuwa fresh tu. Kwa sababu nilipoingia mule nilikuwa fresh, nilipata kitanda fresh na nikawakuta maomboi mule kuna Watanzania. Na Watanzania wanapendana.
Na humo ndani ya hiyo jela kulikuwa vipi mambo ya masuala ya namba namba au nini?
Namba zipo South Africa na namba kweli, namba inasebenza.
Wewe ulikuwa namba ngapi labda au ulikuwa una namba?
Lakini sio yani mimi nilikuwa sina namba, naenda kama Bongo Man.
Bongo man.
Kuna 26, kuna 28, kuna 27. Kuna Air Force, yani hizo zote namba Air Force.
Kwa hiyo wewe ndani ya jela mle uliishiishe vipi na namba namba nilikuwa kuwaje? Naweza kutupa story ambayo ndani ya jela.
Yani kwa sababu jela South Africa nyingi zinatumika vidole na vidole vingi vinatumika ufungwani. Na habari ya ufungwani yani hapo nitakuja kukupa baadaye yani story ya ufungwani jinsi ilivyokuwepo, kwa sababu mimi nishafungwa kwenye nchi ile. Yani sasa hivi tunaongea mambo ya waiting try, ilivyokuwa waiting try Sun City. Na habari za ufungwani nitakuja kukupa baadaye.
Sasa je, hizo habari za ufungwani hukuzikuta wakati ulipopelekwa jela nini?
Nilivyoingia jela mule pale nilikuta habari za ufungwani, sema mule jela Sun City ilikuwa inatumika sana kidole.
Kidole kwamba kinamaanisha vipi yani?
Vidole yani ndio vilikuwa vinatumika. Hivi vidole vyetu hivi.
Vinamaanisha vipi yani hivi dole gumba?
Vinamaanisha yani hii hapa hii 26, umeona, hii hapa 7, 7 27, alafu kuna 28 hii.
Hii 26. Hii 7.
Sasa 28 hii ziko mbili, kuna hii ya kuchanua na kuna hii ya kufunga.
Ya kufunga, ya kuchanua na maana gani na kufunga
Ya kuchanua hii hapa, yani we mtu wa mapenzi.
hiyo ya mapenzi.
Mtu wa mapenzi yani jela, ni we mtu wa mapenzi. Hata nje ulikuwa mtu wa mapenzi. Hapa kufunga we muuaji. Umeona?
20 na ngapi?
27 hii hapa, hii 27 hii sikombiso hii.
Sikombisa.
Yaani we muuaji nje. 26 hii hapa unapezula mshope. Yaani we, yani 26 huyu hapa, yani wewe mtafutaji wa pesa na mtu wa vitu vikubwa nje, mambo yako mazuri 26.
Mtafutaji wa pesa.
Na unapezula mshope, yani mtu unamwelewesha tu unapata. Hautumii nguvu wala nini. Kama hata kule hata kama mule mnavyoingia sero mule pale wenyewe wanakwambieni 26 kule, 27 huku, 28, mnaanza kuangaliana, unaona eh?
Tofauti na 27.
Na 27 full force mushroom. Yaani wewe anakuchukulia kiforce au kiakili au vovote anakuchukulia yani.
Yaani kivyovyote.
Na 27 ndio aloruhusiwa yeye hata kukutoa damu kidogo.
Ya lazima kutoe damu.
Kwenye namba zile zina maana zao. Yaani 26 haruhusiwi wewe kukuchukulia kwa kutoa damu. Anakuchukulia kiakili tu, kimshopo. Na anavyokuambia kama ueleweki ndo anaenda kumwambia 27.
Bwana hivi.
27 kama elewi ndo anamwambia 28. Hizo zote namba, namna namba yani zote ni dharau, zote namba zote zina maana.
Sasa naye mle ndani sasa maisha sasa ndani mle ulikuwa unaishi jela, tunataka tuyasikie maisha ndani mle jela. Je, ulipata vipi mateso?
Sasa kuna jela mbili mimi nimekaa, kuna ufungwani na waiting try, zote yani nimeishi tofauti.
Hiyo ambayo ilitoka ulienda kupelekwa sasa.
Hii hapa nimeishi waiting try. Waiting try huku South Africa na kwa sio, hamna mambo yale sana kama jela. Jela ndio inakuwa mbaya sana, kwa sababu jela unaweza ukaishi leo, kesho ukaambiwa wewe kesho kutwa funga, chukua vitu vyako, hapa draft unatakiwa uende Mpumalanga.
Lakini waiting try pale upokamatwa mji wako ndo una try pale pale hadi uje kufungwa.
Oh.
Inakuwa vitu tofauti.
Ehe, tuendelee baada ya hapo. Baada ya kuwekwa ndani na kilichoendelea
Baada ya kuweka ndani kilivyoendelea ndo pale yani ndugu zangu walikuwa na fight nje huku na kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa na mambo yangu nje huku kweli walifight na nikatoka kweli. Baada ya kutoka nilitoka kama baada ya miezi 3, nikaa miezi 3.
baada ya miezi mingapi? Mm.
Na baada ya kutoka mambo ya uraibu kale nikawa nimeacha, nimetoka niko vizuri nje fresh.
Mm.
Sema plani za kutafuta hela kidogo zikawa zimenipotea, lakini ndugu zangu walikuwa wanajaribu kunirudisha kwenye laini ile ya kutafuta hela. Nimejitahidi na mimi mwenyewe nikawa nimerudi. Nikaenda Swaziland kama mara mbili, mara mwisho nikaenda ndugu yangu mmoja anaitwa Taji.
Swaziland ndio kufanya.
Adelaide ndio nachukua mitwalo ya bange.
Yeah. Ulikuwa unatoka Swaziland unaenda South Africa.
Nachukua mitwalo tunaenda South Africa, tunabindisha boda.
Mm.
Na ndugu yangu mmoja anaitwa Taji.
Mm.
Taji Manyamala huyo Taji. Ndio nilikuwa naye hadi dakika ya mwisho. Sasa nilivyojaribu, yani nimeenda kama mara mbili. Mara ya mwisho nilivyojaribu na huyo Taji, tumekamatwa sehemu fulani unaitwa ni nje yani ya South Africa, yani boda yani tunatoka yani South Africa, ukitoka ni ukivuka tu unaingia South Africa.
Mm. Mm.
Boda Swaziland na South Africa nimekamatwa yani.
Kwa hiyo baada ya kukamatwa.
Baada ya kukamatwa pale tukapelekwa jela moja inaitwa Babatoni.
Mm.
Hiyo Babatoni jela hapo ndo vidole sasa.
Ah.
Na pale sasa tulivyokamatwa sisi siku ya kwanza sasa tulivyokamatwa katika ile tumekamatwa, maana tumekamatwa boda na Mtwalo.
Mm.
Mimi na mwanangu Taji huyo tulikuwa tunatoka Swaziland.
Mm. Ah.
Taji ananiambia kabisa, unaona sehemu hizi tunazopita hizi kuna sehemu, unaona sehemu ile na wakataa, manake ni polini.
Mm. Ah.
Taji ananiambia kabisa, unaona sehemu inayokataa ile pale kuna mtu anaitwa Babu Mapimpi.
Ah.
Huyo Babu Mapimpi, yani Mapimpi, yani ki South Africa pimpi, yani kama mchomaji.
Mm.
Unaona, Taji ananiambia pale ndo kwa Babu Mapimpi. South Africa ukipita boda hii, yeye kaeka mataa pale, ma spotlight, na kaekewa na serikali pale.
Mm.
Anaona watu wote.
Mm.
Ana simu za serikali, anawapigia serikali kama kuna watu wanatoka South Africa wanavusha bange. Alafu anakwambia hapa tujitahidi sana tupite vizuri kwa Babu Mapimpi. Na kweli Mungu alitusaidia tukavuka vizuri kwa Babu Mapimpi pale. Baada ya kuingia South Africa sasa na mitwalo yetu tumeingia South Africa. Tushavuka nyenge ya kwanza, maanake South Africa kuingia kuna nyenge tatu. Nyenge ya kwanza senyenge, yani ile nyenge ya kwanza tushaivuka kutoka Swaziland, tunapumua katika senyenge ya pili, tunatafuta nyenge ya pili.
Nyenge, senyenge yani. Mm.
Yaani ukivuka senyenge ya kwanza hiyo ndio kali sana. Tumemvuka Babu Mapimpi, senyenge ya pili tumetulia. Yule mwanangu Taji ananiambia vipi? Tuna connection na mtu mmoja anaitwa Rafaeli. Atuletee gari katika senyenge za nini kuja huku. Yule Rafaeli kachelewa kutuletea gari.
Mm.
Anatuambia bana, tunamuuliza wewe uko wapi? Anatuambia bado niko Jobeki na sisi tuko boda inaitwa Ushuku boda. Ndio tushafika tayari.
Mm.
Yeye anatuambia kachelewa. Yule Taji mwanangu ananiambia bwana, hapa tufukie mzigo, tukifikia mzigo twenzetu town, tutafute usafiri wote wa kutupeleka sisi Johannesburg. Sawa, tukakubaliana mwanangu, tumechimba chini tukaufukia mzigo.
Aha.
Tumetoka nje, tunatoka barabarani tu, ishakuwa alfajiri.
Mm.
Tunatoka barabarani tu kule, ujue hadi raia kijijini. Unajua sehemu ya boda raia kijijini wote wanakuwa wote kama manifoma.
Mm. Mm.
Tunatoka barabarani, raia kijijini wanatuona.
Mm.
Na watu wametokea wapi?
Mm.
Umeona eh?
Mm.
Wanapiga simu wazee, wazee wanakuja wanatumaliza boda na mitwalo yetu sasa.
Mm.
Mitwalo tushaificha tayari
Mm.
kwenye mashimo.
Yeah.
Wazee wanatuambia nyinyi hamna lolote, nyinyi mmebeba bange, tuonesheni bange zenu wapi?
Mm.
Unaona eh?
Mm.
Hatuna mitwalo.
Mm.
Mitwalo yani ndo mitwalo, yani ndo mizigo.
Ah.
Tuonesheni mitwalo iko wapi ki South Africa? Si hatuna mitwalo.
Mm.
Huku na huku, huku na huku hatuna mitwalo, nyinyi hamna.
Pasipoti mnazo? Pasipoti sisi tunazo, uraia tunazo, permit za kuishi nchi ile.
Mm.
Sema mwanangu permit yake ilikuwa imegongwa muhuri, ime overstay.
Mm.
Mimi mwenyewe permit yangu ime overstay.
Mm. Mm.
Hawana tena mpango wa permit, wanatuuliza mitwalo iko wapi? Tunajua nyewe mmebeba bange.
Mm.
Katika kutusasichasi wanamkuta mwanangu ana mashada ya kuvuta kama manne, kayanyosha kayapigilia kwenye soksi.
Mm. Ah.
Hapo ndo wazee wanatuambia hamna lolote. Wanatupeleka kwenye kituo kimoja kinaitwa Komtrai.
Ah.
Komtrai hiyo yani iko ndani ya South Africa hapo nini hapo ninavyokuambia, iko kijiji iko hapo Uchuku, yani sio mbali, yani ile na mjini ndo kiko karibu sana na boda, kinaitwa Komtrai.
Mm. Mm. Eh.
Wazee wanatupeleka kwenye kituo iko cha Komtrai, wanatuweka pale Komtrai, wanatuambia nyinyi hamtuambie lolote, tuonesheni mitwalo. Wanatuacha pale, wanaenda kutafuta bangi, tupoleka mizigo yetu.
Mm.
Wametafuta kule, wamekosa, kwa sababu ile mizigo sisi tumeweka huku ya chini.
Mm.
Wanatupiga tena, wanatuacha pale. Sasa kesho yake wanasema nyinyi kesho mnaenda mahakamani. Sitoisahau hiyo siku, Desemba kama hii inayozungumza leo, ndo Desemba.
Ah. Ah.
Sema ile pale ilikuwa Desemba 21 au vipi? Kesho naenda 23 ndo tunaisha yaani sisi tunaenda Desemba 21 tulokamatwa, 22 tumelala Komtrai police station au vipi?
21, 21, 22 sasa. Eh. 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 Eh.
23 wanatupeleka mahakamani.
Ah, okay.
Namwambia mwanangu Taji, mizigo hii hapa, mizigo hujaiona yote, mavumba ya Mungu.
Mm.
Tukikataa kesi, kesi itatuelemea. Taji usiweke nini wala nini, hapa tunaipa kitu. Kweli tunasema kweli, sisi tunakubali. Tumeingia nchini bila kibali, lakini hatuna bange. Hizi bange zetu za kuvuta tuliokamatwa nazo.
Mm.
Tunatumia ukibaka wetu na experience yetu ya kuishi nchi ile na experience ya kazi.
Mm.
Kwa hiyo pale tunapewa kesi ya kuingia nchini bila kibali, ile mizigo ya bange yote tumenusurika nayo. Tunaambiwa nyinyi tunakuhukumini kwa kesi ya kuingia nchini bila kibali. Mizigo yenu ya bange hii hapa au vipi? Wale hawajaiona kwa sababu hawaijui.
Mm.
Tunaenda na kesi hiyo hapo, kuingia nchini bila kibali, mizigo ya bange hawajaiona.
Kwa hiyo mkahukumiwa jela sasa hapo. Hapo miezi 6 ambayo ndo kuna zile ishara za vidole zile, au sio?
Tumehukumiwa jela miezi 6. Ndio tunaingia kule sasa Babatoni.
Mm.
Tunaingia Babatoni sasa.
Mm.
Hiyo Babatoni baba sio poa. Mpumalanga ndo kuanza vidole huko. Babatoni.
Mm.